Kuga ciugo igĩrĩ nĩgetha ci summarize maũndũ marĩa mothe mũratinda gũkũ mũgĩtũma mũkĩenda njarie. Njuge kiugo gĩkĩ kĩmwe. Nĩkĩo ndĩrageria gwethera njĩra njega ya gwĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo harĩ ũrimũ itageka maũndũ ma ciana ciakwa, maũndũ ma atumia akwa, maũndũ marĩa makwa ma maica makwa personal ndikamarĩrĩria online.
Ndanina ndawa actually rĩu handũ ha ngue nĩ mĩrimũ itaramenya ĩrauma kũrĩ andũ aitũ.
Ona ũmwe.
Thayũ nĩ wa bata. Na njokere o haha rĩngĩ, ndinoka kũhotherwo. Nimetoka kwangu, hata sijui vile tu mnaniona nimetoka kwangu, I feel like ngũthiaga kwĩikia handũ.
Agũthiaga kwĩyũraga ndetwo nĩ andũ Trizah agĩthiĩ kwĩyũraga na heana namba yakwa na hũrĩra na niĩ ndingĩikara nyũmba.
Handũ.
Kaba mũroke kũhũra na mahiga, kaba mũroke kũnuma, rokai kwaria ũrĩa wothe mũkwaria. Ndingĩareka mwana ũyũ eyũrage atĩ nĩgetha gũtuĩke eci nĩ mwenda kuga rĩu nĩ drama. Let the drama queen continue drumming, but ndingĩareka mwana ũyũ eyũrage. Nda drive all the way kũndũ kuma na gĩthaka, kũndũ kuma kũnene mũno, kũndũ kuma tũtiuma haha nĩwe kũrĩa twakũruta na arĩa twakũgĩra nao, na ndikũmagweta life-inĩ for their own safety, but thank you wherever they are, may God bless them. Nĩ maruta wĩra mũnene mũno na ndingĩakira atĩ nĩgetha rũciũ tũroke ta mũtumia wa Junior kwaria gũkũ atĩ nĩgetha tuoneke tũrĩ ega.
Actually andũ arĩa mathiĩte status-inĩ yakwa nĩ ngwandĩkĩte, arĩa me status-inĩ yakwa ya WhatsApp.
Na andũ mamũhũrĩra thimũ na ndambia kũhũrĩrwo mũno nĩ andũ.
Even ona thaa ici status ĩyo ĩho ndirutĩte, but kwĩna andũ moire nĩ jokes, no thaa ici tũraria mũngĩraria maũndũ mangĩ. Na ndaiga ũndũ wa mbere, ndinoka haha kũhotherwo, ndinaiga ndĩ mũhũtu, ndinaiga.
Guys, huh? Jana karibu tena tutokee na kisa ingine mbaya zaidi kama ile ya Junior wa Githunguri. Karibu bibi ya Karangu ex, sijui tumuite ex, Trizah Karangu almost jana ajiue. Because kwa ile life amekuwa ndo anaelezea what happening kama si nani Tata Esther. Kwenda kumtafuta bibi ya Karangu wa Muraya jana alikuwa anaenda pia na yeye kucommit suicide. Lakini mambo yote imekuja nini na after the Valentine's Day? Eh? Yani the Valentine's Day. Wacha turudi siku moja before the Valentine's Day ama Valentine's Day. Sawa sawa. So kuna hii post Karangu mwenyewe alipost. Kuna hii post Karangu mwenyewe alipost akiwawishia mabibi zake wote wawili Valentine's Day. Aliandika kwanza akasema, "My T and C are happy." Akaweka to love emoji na akaandika "Happy Valentine's Day." Karangu pia akaongezea Karangu akanini akaongezea akapost akisema, "Happy Valentine's Day. Happy Valentine's darling. I can't believe how blessed I am to have you. I love you more than world could ever express. I only want two things. I only want two things in this world. That is you and us." Hivyo ndo aliandika Karangu mwenyewe. Baada ya kuandika hivyo na kutuma kuwatumia maua ile ya Valentine's Day na kuandika T and C. T ni Trisha first wife yake na Karo ni second wife. So after that kuandika hivyo, mtu alireply ni Karo the second wife, ndo alijibu barua ama message ya Karangu. Akaandika, "Kuna mabadiliko kidogo, sitalia kama ambulance, at least there is a changes I won't be cry like ambulance." Naona aya, Karangu Muraya, thank you for being a thoughtful, you are such a darling. Happy Valentine's Day. Hiyo ni Karo aliandika. Hiyo ni Karo aliandikia. Aliandikia nani? Aliandikia Karangu wa Muraya. So Karo alireply the message. Na watu pale kwa comment section wakaenda wakimcongratulate, wakifurahia. Mwingine akasema T and C for Triza, for Triza and Karo, the community as the community we are happy, Karangu Muraya. Unaona? Mwingine akaandika akasema as long as T, yani Trisha the first wife, no problem, happy Valentine's Day to them. Unaona? Lakini kuna mmoja ni kama alikuwa na thought. Unajua kuna mtu huwa anaonanga mbele. Kuna mmoja anaitwa Anthony Gangster. Yeye aliandika akisema waiting for T to appreciate the gift, C has already appreciate. So watu walikuwa wanashindwa kwa nini nani Trisha Karangu aje reply ama aje appreciate the gift amepewa. Badala yake after one day Trisha ndio huyo amekuja kwa mtandao akilia. Amekuja kwa mtandao akilia. Na kulia yenyewe si bure. Trisha alikuwa anaenda kujinyonga. Alikuwa anaenda kufanya nini? Kujinyonga. So the reason anasema yeye inampelekea kufanya hivyo ni kwamba anataka nini? Peace of mind. Juu ana explain akisema si ya kwamba kwa Kikuyu wenye wajaelewa hiyo Kikuyu. Ana explain akisema yeye si ati watoto wameshindwa kusoma wala amekosa chakula, unaona? Wala ajekuja kuitisha mchango. Una get? Lakini yeye kitu anataka ni nini? Peace of mind. Na watu wanashindwa kwa nini? Na ukaona nani Karangu amekuja kumjibu Trisha. Karangu amekuja kwa video life yake naye pia kumjibu Trisha, lakini watu wakiexpect kwamba Karangu atakuja explain what is going on ama Trisha anapitia nini, na yeye mwenyewe alisema na kuelezea watu Trisha na Karo wako sawa na wako na furaha. Karangu amekuja na kusema yeye mambo yake na watoto wake na familia yake, yani mambo yake ya kibinafsi hawezi iweka kwa social media. So watu wamebaki wote wakihang juu watu wali expect basi Karangu anakuja kumwaga mtama aseme hii na hii na hii na hii ndio imetokea, hivi ndio imehappen. Lakini badala yake yeye amekuja na kuficha white kabisa. Amekuja na kuficha white na kusema wenye wanamtusi, wenye wanataka kumtusi wamtusi, venye watataka kuongea waongee, lakini yeye mambo ya kwake haezi elezea kwa social media. Lakini watu wakaanza kushindwa, hii ni drama, ni kitu Karo amepanga, kwa sababu we all know Karo na Karangu, Trisha mwenyewe anasema waliachana, amekuwa bila mwanaume, bila mzee, amekuwa single for 1 year. Yeye anasema waliachana 1 year. Unaona? Na kuna video fulani pia nakumbuka Karangu, kuna interview fulani alikuwa na pia akasema, akatamka kitu kama they already divorced, walikuwa wameachana na Trizah kabisa. Lakini mbona now after the Valentine ndo wakuje walete mambo yao kwa mtandao, waanze kujionyesha kwa mtandao. Na Karo na Trisha amechangiwa pesa nyingi sana jana kwa life ya nani? Kwa life ya Tata. Amechangiwa pesa nyingi. Niliacha iko almost kufika 1 million. So tutaendelea kupiga follow up tujue what's going on na tuwalete update after update yote yote hii baada ya ingine mpaka tujue kinayojiri na nini inaendelea. In the meantime, make sure umepiga hapo subscription, umelike na umecomment to the video. Thank you so much guys.